Rais wa Burundi Jenerali Evariste Ndayishimiye ameendelea kuilaumu Rwanda kwa kukosekana kwa utulivu katika kanda ya Maziwa Makuu. Jenerali Ndayishimiye amesema ana uthibitisho kuwa Kigali inawapa silaha na mafunzo waasi wa Burundi wa Red Tabara waliokimbilia Kongo wanaotaka kuangusha utawala wa mjini Bujumbura. Ikiwa Rwanda itaendelea kupata ushindi katika ardhi ya Kongo, basi itafika pia nchini Burundi, jambo ambalo hatuwezi kukubali. Ndayishimiye amesema ikiwa Kongo itaanguka, basi eneo lote la kanda litakuwa hatarini, si Burundi pekee, Tanzania, Uganda na Kenya ambazo zitakuwa salama. Jenerali Ndayishimiye amesisitiza hata zaidi kuwa ukosefu wa usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo una madhara na athari nyingi hata nje ya mipaka yake na hususani kwa nchi jirani. Katika hatua nyingine, jenerali huyo wa Burundi anayefahamika pia kama Jenerali Neva ameshutumu ukimya wa jumuiya ya kimataifa akisema matukio ya sasa yanaweza kuleta mzozo mbaya zaidi ikiwa hakutakuwa na hatua za uingiliaji kati. Kauli za Jenerali Ndayishimiye zinakuja katikati ya mvutano kati ya Kigali na Bujumbura, ambapo Januari mwaka 2024 Burundi ilifunga mipaka yake na Rwanda ikishutumu serikali ya Rais Paul Kagame kwa kuunga mkono kundi la waasi la Red Tabara linalofanya kazi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, shutuma ambazo Rwanda imezikanusha. Burundi ambayo inashiriki operesheni ya kuleta amani mashariki mwa Kongo inapinga aina yoyote ya uungaji mkono wa harakati za waasi. Katika hatua nyingine, Jenerali Evariste Ndayishimiye amesema mzozo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaathiri hata nchi za mbali zaidi kama vile Afrika ya Kusini, ambayo askari wake 13 wanaoshiriki operesheni ya kulinda amani kwa mwamvuli wa SADC waliuawa hivi karibuni. Kwa mujibu wa Jenerali Ndayishimiye, amesema Rwanda isipopatiwa jibu kali kwa pamoja, basi kila nchi itaachwa peke yake kukabiliana na matokeo ya mgogoro wa sasa. Huku hali ya wasiwasi ikiendelea kuwa juu katika eneo la Maziwa Makuu, serikali mjini Bujumbura imesisitiza kuwa iko makini licha ya vitisho inavyoviona katika mipaka yake. Na wakati hayo akijiri, mratibu ufuatiliaji wa mkataba wa Addis Ababa Alphonse Ntumba ametuma barua kwa wadhamini wa mkataba huo wa amani, usalama na ushirikiano kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi nyingine za kanda kuchukua hatua za haraka kuzima ghasia za wanamgambo wa M23 waliouteka mji wa Goma uliopo mashariki mwa Kongo. Katika hatua nyingine, Ntumba amesema hatua ya dharura kuwashtaki viongozi wa Rwanda na M23 kwa uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya ubinadamu na ukiukwaji wa mikataba ya Umoja wa Mataifa ichukuliwe haraka ili kuzuia mauaji ya kimbari. Ni wakati wa kuacha lawama na kuweka vikwazo rahisi dhidi ya Rwanda, bali kuanzia sasa kuweka vikwazo madhubuti kwa viongozi wa kisiasa na kijeshi wa Rwanda. Kisingizio cha Rwanda cha kundi la FDLR ambacho kimedumu kwa miongo mitatu sasa hakiwezi tena kuhalalisha vitendo vya ukatili na uporaji wa rasilimali za Kongo. Kwa sasa ni muhimu sana Rwanda ianzishe mazungumzo na kundi la FDLR ili kutafuta suluhu ya kudumu, imesema barua hiyo. Katika hatua nyingine, Ntumba amehoji sababu za kuahirishwa kwa mkutano wa SADC ICCGLR licha mji wa Goma kutekwa, lakini pia amekosoa kuendelea kuahirishwa kwa mkutano wa 12 wa ufuatiliaji wa mikataba ya kikanda uliopangwa kufanywa awali mwaka 2024, lakini uliahirishwa na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni hadi mwezi Machi mwaka 2025. Katika barua yake hiyo, Ntumba ametaka haraka wanajeshi wa Rwanda kuondoka nchini Kongo, kundi la waasi la M23 litengwe na ifanyike kwa haraka mikutano yote iliyoahirishwa chini ya mwafaka wa AU. Kwa mujibu wa Ntumba, uhalifu mkubwa umefanywa mbele ya macho ya jumuiya ya kimataifa, hata kuathiri walinda amani wa MONUSCO na vikosi vya SAMI DRC. Haikubaliki kuwahudumia sawa mnyonyaji na mnyonywaji. Kama alivyosema Rais Felix Tshisekedi, Rwanda inapaswa kuadhibiwa kwa wazi ikiwa inakiuka wazi kanuni na misingi ya mikataba Umoja Mataifa na hata ile ya kikanda. Kutekwa kwa mji wa Goma kumezidisha mzozo wa kiusalama, kibinadamu na kiuchumi katika eneo hilo, huku Rais Felix Tshisekedi akiahidi kurudisha maeneo yote yaliyotekwa na waasi hata ikibidi kwa kutumia hatua za kijeshi. Wakati hayo akijiri, jeshi la Rwanda na kundi la waasi la M23 wametakiwa kuhakikisha kwamba kuna njia za kusafirisha Misaada ya kibinadamu hadi kwa wakazi wa mji wa Goma. Hayo ni kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch ambalo limesema kwamba mapigano yanayoendelea kushuhudiwa mjini Goma yanaharibu vituo vya afya na kutatiza misaada inayowafikia wanaohitaji huko Goma. Japo Rwanda imekanusha madai ya kuhusika kwenye mzozo wa mashariki mwa Kongo, jamii ya Umoja wa Mataifa imeripoti kuwepo kwa majeshi ya Rwanda ndani ya Goma yanayopigana pamoja na M23. Kwa mujibu wa mashirika ya kijamii, hatua ya M23 kuudhibiti mji huo inawazuia mamilioni ya watu kupata huduma muhimu. Aidha, wamelitaka kundi hilo kuhakikisha kwamba njia za kuingiza maji safi, chakula na dawa zinafunguliwa mara moja. Vilevile wameombwa kuhakikisha kwamba raia wanaokimbia mapigano wakitafuta hifadhi wanakubaliwa kufanya hivyo. Sawa na hayo ni kuwa serikali ya Kongo imevitaka vilabu vya soka vya Arsenal, Bayern Munich na Paris Saint-Germain kusitisha makubaliano yao ya udhamini wa utalii kwa Rwanda maarufu kama Visit Rwanda. Waziri wa mambo ya kigeni wa Kongo Theresa Kayikwamba Wagner amevitaka vilabu hivyo kusitisha mara moja kandarasi yao hiyo na Rwanda kwa kile alichokiita ni ufadhili unaochangia umwagikaji wa damu katika mzozo mbaya wa kibinadamu nchini humo. Waziri huyo ameviandikia barua vilabu hivyo vitatu wiki hii akielezea madhila wanaopitia watu wa mashariki mwa Kongo na kuhoji maadili ya mikataba yao ya ufadhili, akinukuu ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyokadiria kuwa kuna wanajeshi karibu 4,000 wa Rwanda wanaowasaidia wanamgambo wa M23 nchini Kongo.
Afya Quality International ni mabingwa wa tiba za uzazi kwa wanawake kwa matatizo kama vile UTI sugu na fungus sugu, PID, ugumba au kutokushika ujauzito, mimba kuharibika, kuziba kwa mirija ya uzazi, harufu mbaya sehemu za siri, kukosa ute wa kutosha, maumivu wakati wa hedhi, kukosa hedhi, hedhi isiyokuwa na mpangilio, maumivu wakati wa tendo, kukosa hamu ya tendo, kutokwa na uchafu sehemu za siri na kadhalika. Jipatie tiba bora sasa ili kumaliza tatizo. Dawa zetu ni za uhakika, pia ni za kipekee sana kutibu changamoto ya uzazi kwa wanawake. Tunatibu tatizo la muda mfupi na muda mrefu pia. Wasiliana nasi kwa namba 0742082881 au 0628776494. Tunapatikana Arusha mjini, maeneo ya Mianzini. Mikoani pia tunatuma kwa njia ya basi. Gharama za usafirishaji zinalingana na mahali ulipo. Unaweza kutufuatilia Instagram na Facebook kama Afya Quality International.